Luka mlango wa 6. Tuliishia mahali jana. Nataka tuendelee kidogo. Luka 6:20 anasema, akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Na jana nikakwambia hilo neno anavyosema heri, tafsiri hiyo ni mbovu, tafsiri hiyo haina ukweli. Ukishasema heri, maana ni kama vile mtu anasema afadhali ninyi mlio maskini, na sicho ambacho kinasemwa. Biblia tafsiri ya habari njema wamepata vizuri. Anasema akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Sawa? Na jana tukasema dawa ya umaskini ni nini? Ufalme wa Mungu, si ndio? Ehe. Kwa hiyo tukaweza kusema kubarikiwa ni kupata nini? Ufalme wa Mungu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na neno kubarikiwa linatokana na neno baraka. Sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo jana nikakwambia kwamba dawa ya umaskini ni ufalme wa Mungu. Ndicho ambacho Bwana Yesu anasema. Na ndio maana ukisoma Luka mlango ule wa 4 tukaanza mstari ule wa 18, Bwana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Okay. Anasema Roho wa Mungu yuko juu yangu, kwa maana Mungu amenipaka mafuta, amenituma, amenitenga kwa kazi maalum ili niende niwapelekee nikawatangazie maskini habari njema. Tuko sawa? Tuko sawa? Twende tukasome pia Mathayo 11. Yohana Mbatizaji yuko gerezani, anapelekewa habari za Bwana Yesu. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji mingine ama miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamueleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Alafu anasema naye amebarikiwa awaye yote asiyechukizwa nami, asiyekwazwa nami. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hapa, anasema vipofu wanapata kuona.
Biblia yako inasema hivi. Kwa hiyo uhitaji wa kipofu ni nini? Ni kuona. Viwete wanakwenda, uhitaji wa kiwete ni nini? Kutembea. Wenye ukoma wanatakaswa, uhitaji wa mkoma ni nini? Kutakaswa. Viziwi wanasikia, uhitaji wa kiziwi ni nini? Kusikia. Wafu wanafufuliwa, waliokufa uhitaji wao ni nini? Kufufuliwa. Maskini wanahubiriwa habari njema, uhitaji wa maskini ni nini? Kwa sababu kipofu anapewa nini? Kuona. Kiziwi anapewa nini? Kusikia. Bubu anapewa nini? Kuzungumza. Kiwete anapewa nini? Kutembea. Aliyekufa anafanya nini? Anafufuliwa. Aliye maskini anatajirishwa. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sasa twende taratibu. Upofu uliokuwa unaondolewa ulikuwa upofu wa rohoni, si ndio? Wala uziwi uliokuwa unaondolewa haukuwa uziwi wa rohoni, wala viwete waliotembea hawakuwa viwete wa rohoni. Ilikuwa ni katika damu na nyama. Na kwa maana hiyo basi ni mpango kazi wa Mungu kuhakikisha kwamba kila mtu aliye maskini anakuwa nini? Tajiri. Labda watu wakatae, kama ambavyo baadhi yenu naona mmekataa kuwa matajiri. Na kuwa tajiri haina maana kwamba unatakiwa na magorofa na magari na nini, no. Utajiri maana yake ni kwamba unavyo vya kutosha kukutana na mahitaji yako, lakini pia una ziada ya kuweza kusaidia wengine, una ziada ya kuweza kushiriki kwenye kazi njema. Unajua mtu anaweza akawa ana jana nadhani nilikuwa namwambia, sijui jana sijui nilikuwa namwambia Mkatanga, tajiri nambari 1 sasa hivi duniani ni mtu anaitwa Jeff Bezos. Huyu bwana utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 200, sio milioni baba, bilioni 200. Tajiri wa pili anayefuatia yuko kwenye bilioni 89. Kwa hiyo jamaa ana bilioni 200. Sawa? Sawa. Na anayefuatia nao bilioni ngapi? 89. Cha ajabu ni kwamba tajiri wa pili na watatu na wanne kila mwaka wanatoa mamilioni ya dola kusaidia watu. Huyu tajiri nambari 1 hatoi hata senti moja. Hataki. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe unayefanikiwa kutoa sadaka hapa Jumapili ni tajiri kuliko huyo jamaa. Si tajiri wa kweli ni yule ambaye anaweza akasaidia mwingine. Sawa? Kwa hiyo lengo la Mungu ni kwamba kila mtu awe na utoshelevu ili aweze kuwa na ziada ya kusaidia wengine. Tunaelewana? Kwa hiyo tukizungumza utajiri tunatokea kwenye engo. Sasa kuwa na gorofa hana shida, kuwa na majumba, magari, mashamba, hana tatizo na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu hana tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwaminia, ukiachilia imani yako, hana tatizo kabisa. Mwaka 2011 nikisoma neno nikakuta mahali neno linasema kwamba Mungu alipowatoa Israeli Misri kuwaleta Kanaani, aliwapa nyumba ambazo sio za kwao, nyumba ambazo hawajajenga wao, nyumba ambazo zimejaa vitu vyema ndani ya hizo nyumba. Na nilipoendelea kusoma kwenye mlango wa 8 nikakuta anasema, angalia mtakapokuwa mmekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri. Sasa Kiswahili kwa bahati mbaya nyumba haina wingi, inaitwa nyumba tu. Kwa lugha ya Kiingereza anasema houses, maana yake ni nyingi. Kwa hiyo mimi wanataniaga nasema nyumbas, naweka wingi. Kwa hiyo Mungu anataka uwe na nini? Na nyumbas. Sio nyumba moja, anataka uwe na nyumbas. Kwa hiyo nilivyoisoma mwaka 2011 nikasema kama Mungu alifanya hivyo na wana wa Israeli, na Mungu huyo huyo ndio Mungu wangu mimi, Biblia inaniambia, basi ina maana na mimi nina uwezo wa kupata nyumba sio moja wala mbili. Si sawa?
Kwa hiyo nikaamua kumwaminia Mungu nyumba mbili. Moja jengo la kufanyia huduma, nyingine nyumba ya kuishi. Na nikamwekea challenge kwamba nataka vyote viwili, nyumba zote mbili nizipate ndani ya siku moja. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2011, nadhani si mwezi kama wa 5 hivi ama wa 6, around hapo. Mwezi wa 3 mwaka 2011, bwana mmoja akanikabidhi nyumba saa 4 asubuhi, alafu mitaa saa 8 mchana mwingine naye akanikabidhi nyumba. Kwa hiyo nikapata nyumba mbili ndani ya siku moja. Sawa? Kuna baadhi walikuja Arusha wakafika. Lile jengo mloliona sijanunua, nilipewa na Mungu. Mwadhani la shilingi ngapi? Sawa? Nilichofanya nini? Nilisoma kwenye Biblia nikajua kwamba huyu Mungu anataka watu wake wastawi, huyu Mungu anataka watu wake wawe na utele, na kwa maana ile nyumba sasa hivi inatumika kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo na wewe una uwezo wa kusoma ama wa kusikiliza kile ambacho Mungu anasema, ukasema kama hivi ndivyo ulivyo, na mimi niko tayari kuonja wema wako, na nakuhakikishia lazima atajidhihirisha kwako. Sawa ama si sawa? Kwa hiyo vipofu uhitaji wao ni nini? Viziwi, mabubu, viwete, waliokufa, wakoma, maskini, utajiri. Sawa? Si ngoja nipige pigie vitu, maanake shida ni kwamba wengine wanasema mimi ni kwa sababu sijaenda shule, mimi ni kwa sababu niko kijijini huko Kimamba, mimi ni kwa sababu sina mtaji, mimi ni kwa sababu nimetokea kwenye familia duni, mimi sikufanya hivi, mimi sikufanya vile, ndio maana siwezi. Kitu cha kwanza anayetaka wewe uwe na ziada, uwe na utele ni Mungu, sio wewe. Na kama ni yeye anataka, anayewajibika kuhakikisha kwamba unakuwa na utele ni yeye, si wewe. Anachohitaji kutoka kwako ni wewe tu useme ndio mzee, niko tayari kupokea, basi. Ambao wengi wenu mmekataa. Tena nikakuonyesha sehemu nyingine. Wakorinto wa pili mlango wa 9. No, Wakorinto wa pili mlango wa 8, sorry. Mlango wa 8 mstari wa 9. Anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo anasema Yesu alikuwa tajiri, lakini akaamua kuwa masikini ili wewe kuwa uwe nini? Tajiri. Nataka utumie akili kidogo tu. Kama ambavyo aliamua kuwa dhambi ili wewe uwe haki na mtakatifu. Kama vile ambavyo aliamua kwenda Jehanamu ili wewe upate nini? Ama kuzimu ili wewe upate nini? Mbingu. Sawa? Kama vile ambavyo aliamua kuwa mgonjwa ili wewe upate nini? Uponyaji wako. Kama vile ambavyo aliamua kuwa laana ili wewe uishi katika baraka, ndivyo ambavyo aliamua kuwa masikini ili wewe uwe tajiri. Sasa Wakristo wengi hawajitambui. Inanikumbusha story moja ya zamani nazunguka kwenye Ukristo. Tunakosaga tu maneno mazuri ya kuielezea kwa Kiswahili, lakini nitajaribu kutumia tu lugha ambayo tutaielewa. Ndugu anasafiri kutoka Ulaya kwenda Marekani, bara la Ulaya kwenda bara la Amerika. Na wakati ule ndege hakuna, kwa hiyo walikuwa wanatumia meli. Kwa hiyo akakata tiketi yake ya meli, akaingia kwenye meli, na kusafiri ni muda, ni mwezi na kitu. Sawa? Kwa hiyo alipopata tiketi yake, akaingia ndani ya meli, akaanza safari na wenzake, watu wengine wengi, mamia ya watu, wakaanza safari ya kwenda Marekani. Na kwa kuwa alikuwa ni maskini na duni, alichoamua akaamua kwamba njiani Itabidi nichukue kitu cha kula. Kwa hiyo akaamua kuchukua biskuti zake chache, akachukua na maji yake ya kunywa ambayo ndo atakuwa anakula kidogo kidogo na kunywa maji mpaka aweze kufika Marekani. Kwa kila siku asubuhi alfajiri, wenzake wanaenda sehemu ya kwenye bwalo la kulia chakula. Wanakula mikate, wa chapati wanakula chapati, wa kuku, sijui nyama, sijui vitu gani, chai, kahawa. Yeye anaenda kwenye kona, anatoa biskuti yake na maji, anatafuna, anashushia. Ikifika mchana, wenzake wanaenda tena kwenye bwalo la chakula, wanaenda wanajichana, wanapiga mavyakula, makuku, manguruwe na kadhalika. Yeye kwenye kona, biskuti, maji. Jioni hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu ndugu akafanya hivyo safari nzima. Siku ya mwisho ambao ndo wanakwenda kutia nanga Marekani, bwana mmoja akamfuata akamuuliza, ndugu, sijakuona hata siku moja ukija kwenye bwalo la chakula, ni kwamba mpendi chakula cha kwenye meli? Akasema hapana, sio kwamba sipendi. Akamwambia, kwa nini huwa hauji kwenye bwalo? Akasema sina hela, sina uwezo. Akamwambia, naomba nione tiketi yako. Akatoa tiketi akamwonyesha yule bwana. Yule bwana akamwambia, kwenye tiketi yako ilikuwa imelipiwa chakula pia. Kwa hiyo siku zote anakula biskuti na maji ya kunywa, kumbe tiketi alilolipia ilikuwa na chai ya asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Kwa hiyo akakaa na njaa akila biskuti na maji, kwa sababu hakujua kwamba kwenye tiketi yake kimelipiwa kila kitu. Wakristo wengi nao wamepata wokovu, wanadhania kwamba wokovu waliopata ni tiketi ya kwenda mbinguni, lakini hawajajua kwenye hiyo tiketi kuna kila kitu. Kuna uponyaji, kuna ustawi, kuna mafanikio, kuna furaha, kuna amani, kuna ulinzi, kuna kila kitu chema. Mnanielewa? Mnielewe? Ni swala la wewe kusoma alafu ukubaliane na kile ambacho Mungu anasema. Ngoja nikupe mfano wa mwisho afu tuendelee. Mungu alinitoa baa mwaka 2008. Mpaka 2008 nilikuwa niko baa. Unasema ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa niko busy na kunywa ili nife. Kwa hiyo Bwana Yesu akaona ni hekima na inapendeza akiniokoa. Sawa? Mwaka 2009 nikaanza kujifunza funza. Alafu baadaye nikakutana na mstari unaosema watu wote wanaokaa Sayuni, maana yake ni sisi tuliokoka, watakuwa wamesamehewa dhambi zao na hakuna hata mmoja atakayesema mimi mgonjwa. Kwa lugha nyingine anasema kwamba kama umezaliwa mara ya pili na wewe uko Sayuni, haiwezekani wewe kuwa mgonjwa, una uwezo wa kuishi ukiwa na afya tele. Sasa ilikuwa ni habari nzuri, lakini mimi haipiti miezi miwili nimeshikwa na malaria. Wangapi wanaona haisaidii sana? Neno linasema hivyo, lakini uhalisia ni kwamba miezi miwili haiwezi kupita na malaria. Kwa hiyo nilichofanya ni nini? Nikasoma ule mstari, nikasema kama huu ndio ukweli, niko tayari kupokea huu ukweli na kuishi katika hichi ambacho kinasemwa katika neno. Kwa hiyo nikaanza kutafakari kila siku, na usoma na uangalia ule mstari, naambia Roho Mtakatifu endelea kunielewesha. Kweli naona hapa. Nikasikia na mtumishi mwingine wa nje naye anahubiri, anaitwa Pastor Kristo ya Kilome, anasema unaweza ukaishi bila kuumwa. Nikasema kwa hiyo kumbe sio mimi mwenyewe tu nimeona, huyu ndugu naye ameona hicho kitu ambacho anakihubiri. Maana kuna wengine wanahubiri kitu ambacho hawajaona. Kwa hiyo nikafanya maamuzi. Safari hii malaria ikija, natumia huu mstari kuing'oa. Sawa? Umewahi kuona mtu amekaa anasubiria ugonjwa? Mimi sasa nilikaa nasubiria malaria, yani kwa hamu, yani iko wapi? Na isipokuwa na adabu ikaja. Kwa hiyo nikaenda kwenye mstari wangu. Siku ya kwanza nakiri, nasema kile ambacho kimesemwa. Imeandikwa, watu wote wanaokaa Sayuni watakuwa wamesamehewa dhambi zao na hakuna hata mmoja atakayesema mimi mgonjwa. Hivyo katika jina la Yesu Kristo natamka kwamba dhambi zangu zote zimesamehewa, na kwa sababu hiyo mimi sitakaa niwe mgonjwa, mimi ni mwenye afya tele. Ndio ilikuwa lugha yangu. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona maana yake mimi ni kwanza Fundi mitambo wa malaria anaendelea kuongeza. Siku ya pili ilikuwa inauma kuliko jana yake. Wangapi wanajua? Maana sijala dawa. Siku ya tatu imepanda juu zaidi. Siku ya nne naanza kupata ufunuo, labda nile dawa. Najua ungevumilia, lakini kila kitu nasema kula dawa, wewe unaondoka, usifanye mchezo. Nikasema hapana. Neno linasema mimi nakaa Sayuni, dhambi zangu zote zimeondolewa. Mbona nimeweza kuamini kwamba dhambi zangu zote zimeondolewa? Kwa nini nishindwe kuamini kwamba na magonjwa nayo na maradhi yameondolewa? Siku ya nne ikawa kali kweli kweli. Siku ya tano nikaamka niko hivi. Sasa unajua tangu wakati ule mpaka leo hii malaria inanisikia kwenye bomba, haijawahi hata kubipu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linakwenda kutibu kwenye kiini. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye amewahi kula dawa ya malaria akapona. Ungekuwa unapona malaria isingerudi tena. Wewe unapata ahueni ya muda. Kwamba dawa zinashughulika na dalili, kichwa kuuma, kutapika, kusikia baridi, sijui kufanya nini, vinaondoka. Lakini tatizo lilosababisha malaria ikaingia, dawa haiwezi kushughulikia. Kitu pekee kinachoweza kushughulikia ni neno la Mungu ambalo ndilo lilokuumba. Tunaelewana jamani? Sasa tupige hatua. Kwa hiyo anaposema kwamba yeye ambaye alikuwa anasema, maana mmejua neema Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Maana yake nini? Kama Yesu alikuwa maskini, maana yake wewe nini? Sasa ngoja twende taratibu. Na ili tuweze kuona tunazungumza nini? Ngoja niwapeleke sehemu nyingine. Tukiwa hapo kwa Wakorintho wa pili, twende mlango wa 5. Maana wengine mnaniangalia kama haleluya. Twende mstari ule wa 21. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Sasa kumbuka kitu hichi. Dhambi, laana, umaskini, magonjwa na vitu vyote vinavyofanania mauti, vyote hivyo ni kundi vimetokana na uasi ulioletwa na nani? Na Adamu. Sawa? Sasa sikia mstari wa 21. Anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Anasema hivi, yeye, yani Kristo, Yesu Kristo asiyejua dhambi, Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo, katika yeye. Okay. Tusome taratibu tuweze kuelewana. Sawa? Sawa. Ngoja niweke huko pembeni. Naomba niandike YK. YK ni nani? Yesu Kristo. Alafu hii hapa ni nani? Sema mimi. Sawa? Sawa. Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa ni haki. Na wewe ulikuwa ni nini? Okay, twende taratibu kwanza. Zingatia, Biblia haijasema wewe ulikuwa ni mwenye dhambi. Mwambie jirani yako hujawahi kuwa mwenye dhambi. Mwambie tena kwa msisitizo, hujawahi kuwa mwenye dhambi. Mwingine anasema inawezekanaje? Ngoja nikueleze inawezekana vipi. Wewe haukuwa mwenye dhambi, wewe ndo ulikuwa dhambi yenyewe. Mnanielewa mwenyewe? Si Wakristo wengi na hata watu wa duniani wanadhani kwamba anasema fulani ni mwenye dhambi. Wewe kabla ya kuzaliwa mara ya pili, yani wewe hapo ndo ulikuwa dhambi. Yani kila kitu chako kilikuwa ni dhambi. Tungechukua mate yako ni dhambi, pua yako ni dhambi, Macho ni dhambi, vidole ni kila kitu, utumbo, chochote, yani kila kitu kuhusu wewe ulikuwa ni dhambi. Yaani wewe ukiingia mahali dhambi imeingia. Wewe mnanisikia? Wewe ukiingia mahali nini ilikuwa imeingia? Maana hamtaki tena. Kwa wale walidhani nini? Unajua wengi hamuelewi kitu alichokifanya Yesu. Si wewe ulipokuwa unaingia mahali tap, ukiingia maana yake ni dhambi imeingia. Na ndio maana namna pekee ya kuondoa dhambi zako ilibidi uuawe. Ndio maana uliunganika na Yesu mkafa naye wapi? Msalabani. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ha? Watu hamnielewe. Kwa hiyo unadhani kuwa ni mwenye dhambi? Kwamba unaweza ukaoshwa ukawa safi? Kama ni hivyo, Yesu wa nini? Kwa nini amwage damu yake? Kabla ya wewe kuzaliwa mara ya pili, tungetaka kuiona dhambi inavyofanana, ilikuwa inabidi tukuangalie wewe. Kwa hiyo ukirudi kule nyumbani na mtaani, wale ndugu zako, rafiki zako na jamaa ambao hawajaokoka, wale ndio dhambi. Hamtaki? Hata mkikataa, huo ndio ukweli. Ndio maana ilibidi wewe ufe. Ndio maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo baada ya kuzaliwa mara ya pili, ya kale yamefanya nini? Yamepita, tazama amekuwa nini? Kiumbe kipya. Wengine mnadhania kwamba siku ile ulipookoka ni ulioshooshwa tu, wakuosha hapo akasema okay, tunaondoa inyofoi, nyofoi ile, amekuwa msafi. Bado kidogo hapo juu kwenye afadhali. Na miguu, osha na miguu. Hamna. Yule ambaye kabla ya kuzaliwa hayupo, anaitwa Adamu wa kale, anaitwa mtu wa kale, hayupo. Ngoja nikuongezee kitu, tuko hapa hapa, tutarudi hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Angalia Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Yesu alifanywa nini? Kwa ajili ya nani? Kwa hiyo ina maana wewe ulikuwa nini? Laana. Hujawahi kuwa mwenye laana. Wewe ndio ulikuwa laana yenyewe. Yaani wewe, mtu akishirikiana na wewe imekula kwake. Kwa sababu wewe ukiingia kwenye maisha yake laana imeingia. Kwa hiyo yeyote anayekuambia chukua hela weka kwenye bahasha njoo tutavunja laana, na kudanganya. Laana inaondoka kwa kufa. Ndio maana Yesu alipochukua laana yako akafanya nini? Akafa. Umaskini unaondoka kufanya nini? Kwa kufa. Ndio maana Yesu alipochukua umaskini wako akafanya nini? Akafa. Dhambi inaondoka kufanya nini? Kwa kufa. Ndio maana Yesu alipochukua dhambi yako akafanya nini? Akafa. Sawa si sawa? Sasa turudi hapa. Kwa hiyo Yesu alikuwa haki na wewe ulikuwa nini? Dhambi. Baadaye Yesu akawa nini? Dhambi. Wewe ukawa nini? Haki. Sasa twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza kuniambia ilikuwaje Yesu ambaye alikuwa ni haki akageuka kuwa dhambi pasipo kufanya dhambi yoyote? Si Yesu alipokufa msalabani alikufa kama mwizi, kama mchawi, Kama kahaba, kama mzinzi, kama muuaji, kama jambazi. Sasa niambie, Biblia inatuonyesha kwamba katika Waibrania 4 mstari wa 15 inasema Yesu, ukianza mstari wa 14 hadi wa 15, anasema Yesu alijaribiwa katika mambo yote pasipo kutenda dhambi. Sasa swali linakuja, aliwezaje kuwa dhambi pasipo kutenda dhambi? Ukiweza kujua Yesu alikuwaje dhambi pasipo kutenda dhambi, basi utajua na wewe inawezaje kuwa haki pasipo kutenda haki. Mwambie jirani yako akupe jibu. Mtikise tu hata kama amesinzia, mwambie wewe, nipe jibu. Nipe jibu. Mwambie tegua kitendawili. Yesu alikuwaje dhambi pasipo kufanya dhambi?
Aliamini.
Ali?
Aliamini kuwa yeye ni mwenye dhambi.
Aliamini, si ndio? Kwamba yeye ni mwenye dhambi. Alipoamini kuwa yeye ni mwenye dhambi akawa nini?
Mwenye dhambi.
Akawa nini? Na wewe unakuwaje haki?
Aliamini.
Unakuwaje haki?
Kuamini.
Ni kwa sababu ya chochote ulichokifanya. Kwa hiyo kumbe kuamini kwa Yesu kuwa yeye ni mwenye dhambi kwa niaba yako kukamfanya awe nini? Dhambi. Si ndio? Mkabadilishana. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Hii hapa ikaja hapa. Si ndio? Na hii hapa ikaja hapa. Na vyote kiunganishi nini? Kuamini, ambayo ndio inaitwa nini? Imani. Na huu ndio msingi wa Ukristo. Huo ndio msingi wa Ukristo. Ndio maana Paulo anasema kama Kristo hakufa, maana yake kifo cha msalabani, imani yenu ni nini? Ni bure. Kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni nini? Ni bure. Lakini jiulize leo, Wakristo wangapi wanajua huo ukweli? Na injili imekuwa ikihubiriwa tangu miaka ya 40. Mzee Kulola alianza kuhubiri miaka ya 40. Tangu wakati ule bado wanapiga yowe kuhusu dhambi mpaka leo hii. Na hamna mabadiliko yoyote. Je, inawezekana kwamba hatujui wokovu ni nini? Kwamba unapatikanaje? Maanake tungekuwa tuna nguvu ya kuweza kujiokoa na kushinda changamoto zetu, tusingemhitaji nani? Yesu. You see? Yeye alikuwa dhambi pasipo kutenda dhambi. Ina maana na sisi tunaweza tukawa haki pasipo kutenda nini? Haki. Sawa? Ama si sawa? Sasa jua kitu kimoja, asili ikibadilika na matendo yanafanya nini? Yanabadilika. Na kosa analolifanya, najua nachanganya vitu vingi lakini tuende taratibu, tutasaidia watu. Wangapi wanajua kwenye Isaya 63 tunaitwa miti ya haki? Ama ukisoma kwenye Yohana mlango wa 15, Bwana Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, ninyi ni matawi. Kwa hiyo Biblia sehemu kadhaa inatufananisha sisi na nini? Na miti. Sawa? Ama si sawa? Sasa twende Mathayo 7:15 mpaka 17. Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda nini? Mazuri, na mti mwovu huzaa matunda nini? Mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Sawa? Sasa nataka tubadilishe, badala ya kusema mti mwema tuseme mti wa haki, na badala ya kusema mti mwovu tuseme mti wa dhambi. Sawa? Sikia itakavyosomeka mstari wa 17. Vivyo hivyo kila mti wa dhambi huzaa matunda, Anasema vivyo hivyo kila mti wa haki huzaa matunda mazuri ama matunda ya haki, na mti wa dhambi huzaa matunda mabaya, yani matunda ya dhambi. Alafu anasema mti wa haki hauwezi kuzaa matunda ya dhambi, wala mti wa dhambi hauwezi kuzaa matunda ya haki. Okay, ngoja nikueleweshe. Chukulia kuna jambazi amekuja ameiba hapa Kimamba. Sawa? Mkaanza kumkimbiza. Alafu alipofika pale juu kwenye kona makutana barabara inayotoka sijui wapi huko mnaita kutokea huko mnaita Mkata, na hiyo inayokwenda Dumila kwenye kona pale, ikatokea kuna basi linakuja kasi la Alsaidi, alafu kuna bibi kizee anavuka. Alafu jambazi akambeba yule bibi akamvusha ng'ambo barabara akaendelea kukimbia. Mkija kuhadithiana mtasemaje? Mtasema Msamaria mwema alimvusha bibi barabara, ama mtasema jambazi wakati anakimbia alimvusha bibi barabara? Hamwezi kumuita Msamaria mwema. Mtasema yule jambazi kiboko bwana, yani ana roho ngumu hujawahi kuona. Yaani watu wanamkimbiza, kafika kamkuta jambazi ana roho nzuri yule. Si ujambazi, lebo ya ujambazi haitaondoka. Kwa hiyo tendo jema limefanywa na nani? Na jambazi. Kwa hiyo mwenye haki atakapokwenda kilabuni kunywa pombe, hatusemi kwamba mwenye dhambi alikuwa anakunywa pombe. Tutasema mlokole alikuwa anakunywa pombe. Ama hatusemaje? Kwa sababu ile asili haibadiliki. Si ndio? Sawa? Na tukimkuta mlevi ambaye yuko chakari hajaokoka anahubiri injili baa, tunasema ni mlevi ametuacha hoja. Kapiga vipombe vimepanda kichwani akaanza kuhubiri injili. Hatutasema tumekuta mtakatifu baa amelewa anahubiri injili. Kwa hiyo ndicho ambacho Bwana Yesu anasema. Anasema wewe ukishakuwa mwenye haki, ukishakuwa haki kwa sababu ya kile ambacho amekifanya, tendo lako lolote unalolifanya litahesabika ni tendo lililofanywa na mwenye haki. Kwa lugha nyingine anasema matendo yako hayawezi kubadilisha asili yako. Okay, ngoja nikusaidie kitu kingine. Kule kwetu Machame Uchagani, kuna muhindi mmoja alihamia miaka 60. Kaja na mke wake wakafungua duka. Yule muhindi yeye na mke wake wote wawili wanaongea Kimachame. Na wakasema kabisa kwamba wakifa wanazikwa hapo hapo Machame. Sawa? Sasa unajua kitu kimoja? Mimi ni Machame lakini sijui Kimachame. Unadhani wakisema wa Machame watoke mbele, nikawa mimi na huyo muhindi wote tukatoka mbele, nani atakubalika kuwa ni Machame? Yule anayeongea ama yule wa kuzaliwa? Na wewe uliozaliwa mara ya pili umezaliwa mwenye haki. Tunaelewana? Mnanipata mnipata? Mnanielewa mnielewe? Sawa si sawa? Sasa kama ilivyokuwa hapa, nilete mfano mwingine. Tulikuwa tunasoma Wakorintho wa pili 8:9. Kwa hiyo tunasema moja, Yesu alikuwa nini? Tajiri. Na wewe ulikuwa nini? Maskini. Sawa? Mbili, kwa sababu ya kazi ya msalaba Yesu akawa nini? Maskini. Wewe umekuwa nini? Tajiri. Sawa? Kwa hiyo kilitokea nini? Umaskini wako ukaja kwa nani? Kwa Yesu, na utajiri wako ukaja kwa nani? Kwako. Sasa ukiamua kukaa njaa, hatutakuita maskini. Wewe ni tajiri tu, wewe unajua ama hujui, wewe ni tajiri tu. Mwambie mwenzio wewe ni tajiri tu. Unajua ama hujui, wewe ni tajiri tu. Mimi nilikulia kule sehemu inaitwa Monduli, kwa wale waliowahi kusikia Monduli, wilaya ya Monduli. Wilaya ya Monduli tulikuwa tuna tajiri mmoja anaitwa Mzee Huseni Mpare. Alikuwa na mabasi mawili makubwa yanabeba watu 65 kila basi. In fact hata vita vya Kagera alitoa mabasi yake mawili akaenda vitani. Lakini sio hivyo tu. Alikuwa na guest house, alikuwa na maduka zaidi ya mawili pale Monduli. Yaani alikuwa tajiri kigogo.
Basi mojawapo alikuwa anaendesha yeye mwenyewe kutoka Monduli kuja Arusha mjini. Wakifika stendi, kondakta anaingia kwenye kamgawa, anaenda kupiga chapati roast na chai ya maziwa. Mzee Huseni anachukua themosi yake na chai ya rangi na viazi vya kuchemsha anakula. Mara kadhaa huyu mzee alishazimia akapelekwa hospitali. Na alipofika hospitali akasema shida huyu mzee hali chakula, kwa hiyo anamwekea drip anazinduka. Unadhani tulimuita maskini? Tulikuwa tunamshangaa inakuwaje huyu mzee ni tajiri lakini anaishi kama masikini. Kama vile ambavyo malaika wanakushangaa wewe kwamba wewe ni tajiri unaishi kama masikini. Ibilisi naye ndo anapigwa na butwaa kabisa, anasema hawa siwaelewi. Yaani ni matajiri lakini wanaishi kama wajinga, ndio wale wao. Inaeleweka hivi vitu wala uhitaji kufanya ukiri. Huo ndio ukweli. Watu hawataki, haina shida. Sasa nitakusaidia kitu kingine. Miaka mingi iliyopita, mwaka 90 mpaka 91, nilikuwa nafanya biashara ya samaki. Nabeba samaki kutoka sehemu moja inaitwa Nyumba ya Mungu, kwa wale wanaofahamu Kilimanjaro huko, alafu napeleka Arusha mjini sokoni. Wale samaki ukishawatoa kwenye maji, wakitoka wanapukuta, tunawatupa kwenye bodi. Wala kabla hajatoka kwenye hilo pori hawapo, ni marehemu. Na ikitokea mmeharibikiwa na gari njiani, kwa sababu hawajatolewa matumbo, wanaoza wote. Sawa. Kwa nini walikuwa wanakufa na kuoza? Ni kwa sababu tumewatoa katika mazingira yao. Wao waliumbwa kwa ajili ya kukaa ndani ya maji, kama vile ambavyo wewe uliumbwa kukaa ndani ya haki, baraka, utajiri, furaha, amani. Sasa ukiamua kwenda kuishi kwenye umaskini, lazima ufe na kuoza, kwa sababu sio mazingira yako. Unasemaje mama? Ngoja nikwambie, kati ya vitu vinavyoongoza kuua ni umaskini. Tafuta mtu yeyote ambaye amestaafu, ambaye hakujiandaa vizuri, miaka 5 huwa hawamalizi, haswa kama alikuwa kigogo serikalini. Amezoea kila wiki wanamwekea gari mafuta bure, wanamnunulia nyama, michele, mafuta, sijui analetewa na mabia na mawiski hapo nyumbani, sijui na nguo wanamshonea, alafu akastaafu. Akienda kijijini kwanza anaenda na mbwembwe. Akifika hanywi pombe ya kienyeji, anakunywa bia. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa anakuwa kijijini sehemu nyingi hazina bia, basi ananywa bia hapo nyumbani. Anaenda ananunua huko mjini, anakuja anaziweka store. Ikifika jioni anafungua hapo chache alafu ile kale kaela kanaisha. Kwa hiyo inabidi asogee wapi? Mtaani. Na mtaani wanakunywa nini? Chimpumu. Kwa hiyo inabidi naye ajifunze kunywa nini? Chimpumu. Kwa hiyo anakunywa huko anasononeka. Ngoja nikwambie kitu kinachoongoza kuvunja ndoa ni fedha. Yaani chanzo nambari 1 cha ndoa kuvunjika ni fedha. Sababu nambari 1 ya wazazi wanaume na wanawake kukataa watoto wao, mara chache sana utakuta tajiri atakataa mtoto, labda kama ana visa na huyo mwenzake waliozaa naye, lakini otherwise wengi wanakana, wanakataa kwa sababu wanakimbia majukumu. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekuambia kwamba hili sio tatizo, umaskini sio tatizo, maana yake ni kwamba anasema Mungu ajue anachokifanya. Na kwa sababu kama unapenda umaskini, tafuta mbingu ya kwenda. Tafuta mbingu ya kwenda, sio mbingu ya Mungu.
Naye kwenye mbingu ya Mungu anatembea juu ya dhahabu. Kuta ni za mawe ya thamani, yakuti na samawi. Mlango ni lulu. Kwa kama unapenda umaskini, fanya mchakato wa kwenda jehanamu, utakutana na maskini wenzako kule. Huwezi wasomesha watoto shule nzuri kama huna uwezo. Nilikwenda Mbozi miaka mingi iliyopita, nikawa najaribu kuwaeleza wapendwa wale, wakakataa, wamenuna. Taki habari ya injili ya ustawi na mafanikio. Nikawaambia ninyi mna matatizo. Nikawaambia kila mtoto ambaye amekuja hapa duniani, Mungu alichagua kumpitisha huyo mtoto kwenye familia fulani kwa sababu alijua ile familia ina uwezo wa kulelea kusudi la Mungu ndani ya huyo mtoto. Na kwa maana hiyo wewe kama mzazi, mwisho wa siku utakaposimama mbele ya Mungu atakwambia nilipitisha mtoto kwako, nikategemea kwamba ungeweza kulelea kusudi lililokuwepo ndani mwake, lakini hukuweza. Na kwa sababu hiyo madhara yake ni haya. Kwa mfano, wangapi wanajua theluthi mbili ya Agano Jipya imeandikwa na Paulo? Sawa? Sawa? Kama sio Paulo kuja kutuchapa ufunuo wa neema na kile ambacho Kristo amekifanya msalabani, labda tusingeelewa. Lakini wangapi wanajua kwamba Paulo alisomeshwa? Alikuwa anazungumza Kilatini, anazungumza Kigiriki, anazungumza Kiebrania. Na alisomeshwa na babake, akapelekwa kwa mwalimu aliyekuwa mwalimu mzuri kuliko wote, anaitwa Gamalieli. Bwana Yesu wakati anaongea na kina Petro wavuvi, anawaambia nina mambo mengi sana ya kuwaambia lakini hamyawezi. Hamjawahi kusoma? Nenda kasome Yohana 16, anasema nina vitu vingi kweli vya kuwaambia lakini vichwa vyenu hivi. Ikabidi atafute mtu ambaye amesoma, profesa ambaye amesomea sheria, Paulo. Akamkamata Paulo. Alipoanza kuzungumza na Paulo, Paulo mistari inapita kichwani, anachambua, anasema ya lile yes, hey, okay, nimekuelewa. Ngoja nikafundishe watu. Kwa hiyo chukulia wazazi wasingemsomesha Paulo, kusudi la Mungu la kutuletea Injili na kutuletea ufunuo wa kile ambacho Kristo amekifanya lingekwama. Sawa? Na kwa maana hiyo mamilioni ya watu duniani wangekosa ufunuo wa kile ambacho Kristo amekifanya. Na kwa maana hiyo wazazi wa Paulo wangewajibika. Sasa nikuulize wewe kama mzazi ambaye kuna watoto wamepitishwa kwako, na wengine naona mmebeba watoto, tabasamu. Wewe unajua Mungu amekusudia nini kuhusu mwanao? Vipi kama Mungu amekusudia kupitia mwanao mamilioni ya watu waguswe? Vipi kama Mungu amekusudia kupitia mwanao, mwanao agundue kitu ambacho kitaokoa hatima ya hii dunia, lakini wewe hukumlelea vizuri, ukashindwa kumpeleka shule kwa sababu ya nini? Umaskini. Umaskini ambao ni wa kujitakia. Sio kwa sababu Mungu hajakufanya tajiri. Amekufanya tajiri lakini umekataa kuenenda kama tajiri, umechagua kukumbatia nini? Umaskini. Mwalimu Nyerere alitufundisha akasema kuna maadui wangapi? Watatu. Wa kwanza, ngoja nisikie wanafunzi kama wanafundishwa shuleni, Mbili, tatu. Wanafunzi hamjafundishwa?
Hawajazaliwa hao.
Kwani shuleni si wanafundishwa kwenye civics? Kwani hamfundishwi civics?
Forget.
Hallelujah. Kwa hiyo siku hizi wanawafundisha nini shuleni? Tovuti. Si Nyerere alikuwa anatufundisha na tukafundishwa kwenye siasa, wakati tunafundishwa siasa, maadui watatu wakubwa: ujinga, maradhi na umaskini. Kwa nini Ulaya wameendelea? Kwa sababu ya elimu. Kwa nini sisi tuko nyuma? Kwa sababu ya ujinga.
Ukiangalia kuanzia huku ukaenda kote hivi, maana nishapita nikaenda mpaka Kilosa, kuna nyumba magofu matupu, si ndio? Hamna nyumba magofu matupu. Kwa nini magofu matupu? Umaskini. Kwa nini? Kwa sababu serikali ilitaifisha ikawapa Watanzania ambao nini? Wajinga, sio maskini. Kwa hiyo wakashindwa kuendeleza kile walichopewa. Mbona kama hamtaki tena? Okay, twende taratibu. Marekani, Bwana Yesu asifiwe. Wakulima ni 5% tu. Asilimia ngapi? Afrika ikiwa ni pamoja na Tanzania, 80% ni wakulima. Sawa? Bara la Afrika 80% wanalima, na bado kila siku Afrika ina matatizo ya njaa. Marekani wanalima 5%. Hifadhi ya chakula walionayo huwa ni hifadhi ya chakula ya kutosha miaka 10. Kwa hiyo kila mwaka wanamwaga chakula baharini kwa sababu wanaingiza chakula kipya, kwa sababu stock inatakiwa ni miaka 10. Akiba kama ni mahindi, kama ni ngano, hairuhusiwi kukaa zaidi ya miaka 10. Mwaka wa 11 unatupa baharini. Na kwa kuwa hawana nini, wa Afrika hatuna uwezo wa kwenda kuchukua hicho chakula tuje tule, inabidi wamwage baharini. Okay, kama hamuamini watu wazima wako hapa. Wangapi wanakumbuka kipindi cha burga? Burga, wanakumbuka nani mzee kule nyuma? Hamkumbuki? Na mafuta tulikuwa tunaletewa mafuta nani ya USAID, makopo ya silver ya mafuta. Wangapi wanakumbuka burga ile ni kama ngano ile? Watu wazima. Okay, wangapi wanakumbuka mwaka 74 75 njaa, tukawa tunakula mahindi ya Yanga. Na wangapi wanakumbuka mahindi ya Yanga? Kwa hiyo ni mzee tu tunakumbuka kwenye mzee hajazaliwa. Ngua kwenye sehemu za matajiri sana. You see, misaada ile tuliletewa toka Marekani, mahindi ya Yanga. Sasa kwa nini 5% wana uwezo wa kulima wakalisha nchi yao wakapeleka misaada na bado wakaweka akiba na kiasi kwamba chakula kingine ikabidi wamwage baharini? Alafu sisi huku wote wakulima bado njaa. Mwaka huu tumetangaziwa kwamba kutakuwa kuna ukame, kwa hiyo mmeambiwa msiuze, njaa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Yesu alikuwa ni mwenye haki na sisi tulikuwa ni wenye nini? Dhambi. Baada ya kufa msalabani Yesu akawa nini? Pale msalabani Yesu akawa nini? Dhambi, sisi tukawa nini? Haki. Na kwa maana hiyo kama ambavyo alikuwa tajiri na sisi tulikuwa maskini, ndivyo hivyo pale msalabani akawa maskini ili sisi tuwe nini? Matajiri. Na ndio habari njema ambayo alikuja kutuletea kwamba sisi ni matajiri. Umekuwa tajiri kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili, sio kwa sababu ya kufanya kitu chochote. Najua hivi vitu ni vyepesi mno, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kubarikiwa ni kupata ufalme wa Mungu, na baraka inasababisha uachane na umaskini. Sasa twende tukasome Mithali. No, twende kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28. Mtasamea fundisho yangu sio moja kwa moja, lakini tutafika tu. Mstari wa 24 anasemaje? Kazi ya baraka ni nini? Kuzalisha. Soma. Mungu akawabarikia akasema zaeni, si ndio? Kazi yake ni kufanya nini? Kuzalisha. Alafu mbili,
Kuongezeka. Kuongezeka.
kuongezeka, si ndio? Ama kuzidisha, si ndio? Kwa Kiingereza anasema multiply. Sawa? Kuzidisha. Tatu,
Tiisha.
mkaijaze, si ndio?
Jaza.
Kujaza. Alafu 4, kutiisha. Na 5, kutawala. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kazi ya baraka. Kwa lugha nyingine, ngoja nikufundishe kitu, nitasema tu haraka haraka. Tunaposoma Biblia kuna kitu kinaitwa kanuni ya kutajwa mara ya kwanza na kanuni ya kutumika kwa mara ya kwanza. Kwa lugha nyingine, tunapozungumza swala la baraka, na haswa baraka inapohusiana na mwanadamu, tunaangalia kwamba baraka ilitajwa kwa mara ya kwanza wapi. Tunakuta kwamba baraka inapohusiana na mwanadamu kwa mara ya kwanza ilitajwa katika Mwanzo 1:28. Na tunaangalia ilitumikaje. Then jinsi ilivyotajwa na jinsi ilivyotumika, tunasema okay, hivi ndivyo ambavyo baraka inafanya kazi. Kwa hiyo sehemu yoyote baraka itakapokwenda inafanya kazi katika mtiririko huu. Tunafahamu baraka ilitajwa mara ya kwanza kwa samaki. Ukisoma mstari wa 20 hadi wa 22, na akawaambia samaki wazaliane, wazidi, wajaze. Habari ya kutisha na kutawala hawakupewa. Na kila kitu ambacho Mungu amekiumba, maana yake ni kwamba baraka imeachiliwa juu yake na inafanya kazi. Labda kile kitu kiingiliwe na mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ndiye aliyepewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kutawala. Okay, ngoja nikusaidie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamesikia mdudu anaitwa coronavirus? Okay. Wangapi wanajua coronavirus ilianza na Mchina mmoja? Sehemu anaita Wuhan. Mchina kwenye maabara wanafanya utafiti, kirusi katoka kwenye popo kikamrukia, akaenda akapeleka kwa girlfriend wake, girlfriend wake akatoka akaenda sokoni, sokoni ikaingia kwenye watu, baadaye dunia nzima. Walianza mdudu wangapi? Alafu ikafanya nini? Akaanza kuzaliana, akaanza kuzidisha, wakaanza kujaza. Baadaye dunia nzima sasa hivi iko kwenye lockdown. Ukitoa Tanzania, oh haleluya. Si ndio? Tanzania ashukuriwe Mungu, tuna rais anayejitambua, akasema isiwe tabu. Mambo yakiwa magumu tupige goti hapo. Goti siku tatu tukanyenyuka. Baada ya muda akasema tupige goti kushukuru. Genius kabisa. Na jana tunaona ukishukuru ufalme wa Mungu unaingia wapi? Kazini. Kwa hiyo tukafanya nini? Tukashukuru. Kirusi imeondoka haijaondoka? Kwa hiyo nini? Kilichoingilia ni nani? Mwanadamu aliyetumia mamlaka yake kupitia nini? Maombi, ndo akasimamisha baraka.
Amina.
Otherwise baraka inajua kazi yake. Sasa ingine tunasahau hilo. Ukichukua mbegu ya mahindi ama ya muhindi ukapanda kwenye udongo ukamimina maji, nini kinatokea? Mbegu inaota, si ndio? Ama inachipuka ama inamea, si ndio? Kwa nini inaota?
Kwa sababu kwanza iko katika udongo, alafu umeimwagia maji.
Okay, huyu anasema kwanza katika udongo alafu umemwagia maji. Safi kabisa. Lakini tuone taratibu. Maana yake ni kwa nini ukiweka mbegu ya muhindi upate maharage? Ha?
Kwa sababu umeweka mwindi.
Ni kwa sababu mbegu ya muhindi inajua inachotakiwa kufanya, na ardhi nayo inajua inavyotakiwa. Ndio maana kitu chochote kikienda kwenye ardhi, ardhi inaanza mchakato wa kuzalisha. Ardhi inazalishaje? Inaua, si ndio? Bwana Yesu asemaje? Mbegu ikiisha kufa, isipokufa inabakia peke yake. Kwa hiyo ukiingiza chuma, ukaingiza mbao, ukaingiza chochote, mfuko, karatasi, udongo unaanza kumeng'enya. Unatafuta nini? Unatafuta uhai ulioko ndani ya ile mbegu. Kwa hiyo kama ni chuma itameng'enywa mpaka itaisha. Ndio maana ukiweka maiti chini inameng'enywa, wanatafuta uhai na ile maiti haina uhai. Kwa hiyo ile maiti itasagwa mpaka itaisha. Mkija baada ya miaka mingi baadaye mkikuta mifupa bahati, hata unakuta kila kitu kimeteketea. Kwa sababu udongo umetengenezwa kwa ajili ya kuzalisha.
Amina.
Kwa kama udongo unajua kazi yake na mbegu nayo inajua kazi yake, unadhania baraka?
Nayo inajua kazi yake.
Tuko sawa? Kwa sababu baraka imeumbwa na nani? Imeumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba kubarikiwa ni kupata ufalme wa Mungu, na baraka inafanya kazi namna hii. Ikiingia mahali popote, yani ikiingia mahali popote tu inaanza hii kitu. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Okay. Twende tupige hatua. Turudi tena kwenye Luka 6. Isaac, unajua kupozi hapo? Simamisha.